Lakini huelekea uhitaji. Kuna atawanyaye, kuna atawanyaye. Huyu mtu anayetawanya ni huyu anayetoa, anatoa pata chochote, hawezi kufanya chochote. Huyu ni mvivu. Tusikupake pake uji tukuambie wewe ni mvivu. Nenda kule mijini uone kwamba watu wanalima hata sukuma wiki huko uwani, wanakusanya mifuko ya simenti, wanajaza udongo, na udongo anapochukulia hatujui, anajaza mifuko, anajaza mifuko, anapanda sukuma 1, 2, 3 mpaka 10, anapanga pale uwani. Kila siku anakuwa anachuma majani mawili mawili kila kwenye shina, anaishi. Hata enda kuuliza sukuma inauzwa bei gani, lakini mvivu ana hata nyumbani kwake halimi. Yaani akiamka anaangalia miguu, amepaka rangi, rangi inavyopendeza, anaangalia miguu yangu nichafue na rangi nimepaka, paka na mwezi nimeweka, paka na nyota nimeweka, niende kushika udongo nitaharibu. Utakufa na njaa. Kila kitu itakuwa sokoni, msukuma sokoni, mchicha sokoni, kila kitu sokoni. Uisho wake unasema maisha ni magumu. Si magumu kwa mtu ambaye si mvivu. Ila kwa mvivu ni maisha magumu. Sisi tuna neema kubwa. Ukilima shamba lako tawanya, weka pale mihogo, weka hata sukuma, weka hata nini, weka hata nyanya, hata vitu gani, hata pilipili mpaka uende sokoni. Shida moja mawili ya pilipili, wageni watakuja na hamna pilipili, hata nayo mpaka sokoni. Shida mavivu. Na uvivu unakuja taratibu mjini. Uvivu unakuja taratibu, watu wanakatalia mjini kwa sababu kuna maslahi ya kuvivu, ya kuwa uvivu uvivu. Fanya kazi kwa mikono yako, jizoe. Biblia inasema kuna atawanyaye, anatawanya, anatawanya, toa sadaka, toa sadaka. Mama huyo ametushuhudia sasa hivi kwamba akatoa 1000 akaona mavuno yanakuja juu. Leo sasa amekuja kwa ujasiri. Leo anatuambia kwamba Mungu alimtendea muujiza. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi sijawahi ona mtu anakufa na njaa akiwa ni mtoaji. Sijawahi ona hata siku moja. Mara kadhaa mimi huwa namaliza ibada hapa, nikimaliza ibada naona chakula nyumbani kwangu kwanza naona kimenichelewesha. Nenda hotelini. Nafika pale namwambia naomba chakula nipeni hapa. Wako wenye karama ya chakula, yaani ni wapishi wazuri, wanapika hotelini. Naenda kule unaagiza chakula papa papa kinakuja. Unakula unamaliza, unataka kulipa, akamwambia mchungaji umeshalipiwa. Yaani unaingia mfukoni unazama, unataka kumlipa pesa. Samahani mchungaji, umeshalipiwa. Na maji umeletewa, na soda umeletewa pale, Lakini aliyelipa anasema mchungaji barikiwe. Unaona ananyanyuka na yeye, kumbe ameshalipa. Na unaenda unataka kulipa, unasema umelipiwa. Ala, kumbe nishalipiwa. Kwa nini? Mungu ameniona nimetoka kazini kwake. Kwa nini asinilipie? Na ninataka chakula kula, haikitakuja toka hotelini, kija hapa nitakifuata hotelini ili nikakutana. Muujiza unatokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukinunulia mtu soda na wewe utanunuliwa. Ukimnunulia mtu chakula na wewe utanunuliwa. Ukimlipia mtu chochote na wewe unalipiwa. Huyo Mungu ni wa miujiza. Kuna tawanyaye, anasema kwamba kuna tawanyaye lakini huongezewa zaidi. Kuna anayezuia. Watu wanaotutesa ni wanaozuia. Yaani sadaka hatoi, fungu la 10 hatoi, yeye amezuia. Anasema tutaona, tutaona. Yaani utaona nini? Mungu akiwa ameachia mbingu hii imecheka, unaona hela inaingia. Watu wanabarikiwa tu, watu wanabarikiwa tu. Huwezi kuona, yaani huwezi ukazuia wewe ukabaki salama. Bwana Yesu asifiwe sana. Nitaka kusema kwamba ndugu zangu, sehemu ya matoleo ni sehemu ya maungio ya wewe na Mungu. Ujiungamanishe na Mungu, ufanye urafiki na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni aibu sana ukaishi kanisani lakini siku zote ukawa ni mtu wa maisha magumu.
Yaani yanaelekea kama vile unakata tamaa. Haupaswi kukata tamaa. Unatakiwa uwe kanisani, uwe maisha yako yanaonekana ni bora. Hata watu wakikuona nje wanasema ni bora, ana maisha mazuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Wale watu wa dunia mnaowaona wamebarikiwa, wanasema wamebarikiwa, wako vizuri, lakini huwezi kujua wanavyotoa. Huwezi jua. Huwezi jua hao matajiri mnaowaona kwamba ni matajiri. Huwezi jua wanatoaje mali zao, fedha zao wanatoaje, kwa malipo hayo wanalipia kiasi gani. Sisi tunapotoa malipo tunaweka ulinzi kwa familia zetu, tunaweka ulinzi kwa watoto wetu, tunaweka ulinzi kwa familia zetu, tunaweka ulinzi kwenye nyumba zetu, tunaweka ulinzi kwa mali tulizonazo. Bwana abariki, Bwana aonekane, ili aendelee kujitukuza. Bwana asifiwe. Sasa nimegundua kwamba jambo lingine nikwambie, mtu akitoa zaka anajua kwamba sadaka hatoi. Unapaswa utoe sadaka na zaka utoe kwa uaminifu. Sadaka umemtolea Bwana, zaka umemtolea Bwana. Mungu, heshimu mali yangu, linda, nitunzie. Unakuwa umemheshimu. Lakini wengine wanaweka kasumba, akitoa tu sadaka au akatoa sadaka anajua zaka hatoi, akitoa zaka hatoi sadaka. Hivyo ni vitu na ndugu yake vinapendana, huwa viachani. Toa sadaka, toa zaka kwa uaminifu, Mungu atakubariki. Mstari utakaoandika nyongeza tu uende kusoma nyumbani kwako, ni kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 10. Matendo ya Mitume sura ya 10 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Mtumishi wa Mungu anaitwa Kornelio, alikuwa mkuu wa kikosi cha jeshi, lakini siku zote alikuwa akitoa sadaka na kuwasaidia watu waliokuwa na shida mbalimbali. Siku moja malaika wa Bwana anamtokea, anamwambia Kornelio, sadaka yako imefika machoni pa Mungu, nayo imekuwa ukumbusho kwa Bwana. Mnajua ukumbusho? Ukumbusho ni mtu anaweza kukupa zawadi ukawa kila siku unaiangalia, labda picha, labda nguo, chochote, kapewa zawadi kama ukumbusho. Kila ukizunguka ukiangalia unasema, hey, mwanangu alinipa ukumbusho. Kuna mama mmoja mwanaye alikuwa anaishi Marekani, kila alipokuwa akimtumia dola, mama yule alikuwa anachukua dola anaziweka kwenye ukuta na zijarabia, yaani mapambo, anaangalia rais wa Marekani anapamba ukutani, chumbani kwake anapamba. Lakini huku nje analia, akasema bwana, sina hela, bwana na shida. Siku moja akawa asa, mwanangu ananitumia makaratasi mazuri yanameremeta meremeta, yanameremeta meremeta. Akamwambia makaratasi gani hayo? Makaratasi gani hayo? Akamwambia ni kama haya. Kumbe ni dola huwa na maana. Dola na shilingi ni tofauti sana. Mna habari? Dola na shilingi ni tofauti sana. Shilingi na dola ni tofauti sana. Maisha mazuri. Labda nimuulize yule mama anafanya pale benki. Mama Mbezi yuko pale. Peni mic. Atatuambia yeye yuko yule pale. Sio yeye. Hata kama sio yeye, lakini watu mnajua dola 100 ni sawa na shilingi ngapi ya Tanzania?
240,000. 240,000.
240,000. Unafanana na Mama Mbezi. 240,000. Sasa ukipewa dola 100 unaiweka tu mfukoni, unaiona ni kama karatasi tu ya kawaida ndogo sana, lakini ukitaka kuona uthamani wake nenda ukaibadilishe, ndio utatoka pale unasema kumbe nilikuwa na pesa nyingi namna hii. Je, fikiri, imagine ungekuwa na dola 500 ungetokaje pale? Si ungetoka unanena kaunga unasema tayari. Sasa Bwana Yesu akasema maneno haya, kipimo unachopima ndicho utakachopimiwa na Mungu.
100. Wewe ndio unajipimia, ukitoa shilingi 100 ni sawa na 100, ukitoa 200 ni sawa na 200. Yaani wewe na maisha yako toka Jumatatu mpaka Jumapili unafanana 200, unafanana 100, unafanana shilingi 500. Lakini panda kiwango. Bwana Yesu asifiwe sana. Kanisa kama hili natamani siku moja tukitoa matoleo tutoe hata 200,000, 300,000 kwa siku moja ibada ya asubuhi. Itakuwa ni nzuri. Hata mbingu itacheka na itakuwa ni mara ya kwanza. Kwa sababu watu walishajiwekea kanuni, 100 ni 100, shilingi 200 200, 100 100, shilingi 50 50, shilingi 500 500, shilingi 1000 1000, yalishajiwekea kiwango. Piga hatua, panda kiwango. Anayetawanya anaelekea kuongezewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Muda wetu si rafiki sana tunakoelekea, lakini mlete kiongozi wa ibada alipokuwa anatupeleka asubuhi, yeye ana ufunguo.
Karibu Yesu, utawale, utawale, utawale tu. Karibu Yesu, utawale, tawale, utawale tu. Karibu Yesu, utawale,
Kila mmoja mwite Bwana. Baba yetu, tunakuomba Bwana uendelee kutawala mahali hapa. Tawala mawazo yetu, tawala akili zetu, tawala ibada hii Bwana. Tunapoendelea Bwana kusikiliza neno lako la uzima, tunakusihi Roho Mtakatifu endelee kuwatamia ibada hii. Tunakusihi Roho Mtakatifu endelee kutawala mahali hapa. E Bwana, ukaonekane katikati yetu, ukaonekane kwa kila mmoja mmoja Bwana, ukaonekane kwa kila nafsi iliyoingia mahali hapa. E Bwana, ikapate kushibishwa kwa neno lako katika asubuhi ya leo. Bariki kanisa lako, bariki mtumishi wako ambaye Bwana umemwandaa kwa ajili ya siku hii ya leo. Tunaomba Bwana ukasemezane na kanisa lako kupitia kinywa chake Bwana katika asubuhi ya leo. Neema yako Bwana ikawe juu yake, ukamtumie tu Bwana kama upendavyo asubuhi ya leo. Pokea Bwana heshima na utukufu mikononi mwako tunajiweka sasa tunapoenda kusikia neno lako Baba.
Haleluya. Pigie Bwana Yesu makofi kwa ajili yako mwenyewe. Ongeza makofi kwa ajili ya baba yetu. Ongeza makofi kwa ajili ya mama yetu pia, na yaliyo mengi zaidi kwa Bwana Yesu. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Nafikiri wengi wenu mtakuwa mnanifahamu. Kama unifahamu, nyosha mkono wako juu nijitambulishe kwako tena. Kwa majina naitwa Mchungaji Deus Simon, tuko Mwanza. Watu wa Mwanza wanakusalimia sana.
Amen.
Haleluya. Kwa sababu hiyo Tunahitaji kujifunza neno la uzima kwa muda niliyopata, lakini tumekuwepo tangu Jumatatu kama baba alivyosema, tumeendelea na maombi. Mungu akubariki wewe ambao umeendelea na maombi. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia na wewe ambaye hujapata nafasi hiyo, neema ya wale wachache walioomba iwe juu yako kwa jina la Yesu. Haleluya. Lakini mara nyingi nimekuwa nikizungumza, Mungu ameweka chombo cha kuzungumza naye, chombo hicho kinaitwa maombi. Bwana Yesu asifiwe sana. Hauna njia yoyote unaweza ukazungumza na Mungu tofauti na maombi. Haipo. Hicho ndio chombo pekee Mungu ameweka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ninatamani sana kuona watu wa kanisa hili wanakuwa waombaji kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Haleluya. Haleluya. Hautatoka ulipo kwenda mahala pengine kama hautaomba. Haleluya. Kwa hiyo Mungu akusaidie uwe ni mwombaji kwa ajili ya utukufu wako. Haleluya. Ninashukuru kwa maombi ambayo unaendelea kuniombea. Mungu akubariki sana, ambayo unaendelea kuniombea kila itwapo leo. Lakini na sisi tunaamini tunaendelea kukuombea. Andika somo letu la leo, sitaogopa upepo wa mbisho. Sitaogopa upepo wa mbisho. Sitaogopa upepo wa mbisho. Utanisikiliza vizuri kwa muda mchache sana, nitaongea na wewe muda mchache sana. Kwa hiyo ninaomba unisikilize vizuri. Andika, sitaogopa upepo wa mbisho. Sitaogopa. Mwambie jirani yako, sitaogopa upepo wa mbisho. Niombe wale ambao wana upako wa kukaa nyuma sana leo wapate upako wa kukaa mbele sana. Wale walioko nyuma sana, kuna benchi ziko wazi hapa hapa hapa. Wale walioko nyuma ninawaomba sana, ambao wana upako wa kukaa nyuma, nawaomba.
Mnavyofahamu, upepo wa mbisho ni upepo unaovuma kinyume na mwelekeo wako.
Ndio. Kinyume na uelekeo wako.
Kwa mfano, wewe unaenda mashariki, upepo unavuma toka mashariki unaenda magharibi.
Ndio. Bwana Yesu asifiwe sana. Pigie Bwana Yesu. Huo ndio unaoitwa upepo wa mbisho. Uko kinyume na njia yako, uko kinyume na safari yako, uko kinyume. Wewe unaenda hivi, wewe uko kinyume na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ule upepo wa mbisho unabishana sana na wewe ili usiende unapoenda. Sijui kama unanielewa vizuri. Unabishana sana na wewe ili usiende kule unapoenda. Wewe una safari yako unaenda kule, upepo na wewe unakuja unakuzuia usiende. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kila mtu anapookoka anaanza safari. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila mtu anapookoka anaanza nini? Mwambie jirani yako tuko safarini. Mwambie tena tuko safarini. Kwa hiyo ukiokoka unaanza safari. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kwenye safari hiyo utakutana na upepo wa mbisho, utakutana na upinzani, utakutana na vita, utakutana na mambo kadha wa kadha kwenye safari hiyo ulionayo wokovu. Mungu nisikilize vizuri. Na kuna watu wengi wanapookoka hawaamini na wala hawana uhakika kwamba kwenye kuokoka watakutana na upepo wa mbisho. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Na kwa sababu hiyo wanapokutana na vita kama hiyo, watu wengi wanaahirisha safari. Wakikutana upepo wanaahirisha safari. Wakikutana na upepo wa design hiyo, wanaachana na ile safari walionayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sema kwa jina la Yesu, mimi sitaogopa kwa jina la Yesu. Kwa nini haya yanayotokea? Utakutana na maneno, utakutana na vita, utakutana na changamoto. Hizo ndo zinazoitwa upepo wa mbisho, zinabishana na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mara nyingi unaweza ukawa unajiuliza, kwa nini mimi vitu vinabishana na mimi? Kwa nini mimi? Kwa nini nakuwa mimi? Watu waliokuwepo jana nikasema adui mara nyingi anabishana na watu wa muhimu sana, anabishana na watu wanaofaa sana, anabishana na watu ambao ni wa muhimu kwenye familia au kwenye kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa tunataka tuangalie huu upepo wa mbisho unaoweza ukabishana na mtu Wakati yuko safarini. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia wewe unaitwa chombo cha Bwana. Anisikia eh? Yaani Mungu amekuweka wewe duniani kama chombo chake. Unanisikia eh? Amekuweka kanisani kama chombo chake. Sasa chombo chochote kikianza kusafiri, waga kinakutana na dhoruba za hapa na pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hata ukiwa na gari, ukienda njiani utakutana na bumps, unaweza ukakutana na gari inaweza ikapata pancha, unabadilisha tairi, unaweka tairi nyingine, safari inaendelea. Unaweza ukakutana na bumps, unapunguza mwendo, lakini tena unaendelea na safari. Cha msingi usiache njia ulionayo. Mwambie jirani yako usiache njia ulionayo kwa jina la Yesu. Mwambie jirani yako usiache njia ulionayo kwa jina la Yesu, kwa sababu uko safarini, kwa sababu uko safarini. Bwana Yesu asifiwe sana. Tufungue kitabu kwanza cha Luka ile sura ya 8 mstari wa 23. Luka sura ya 8 na ule mstari wa 23. Kama umepata hapo nisikie amen. Luka sura ya 8 na ule mstari wa 23. Tusome hapo kwa pamoja kama umepata kwa jina la Yesu. 1, 2, 3, twende. Nao walipokuwa wakienda, alilala usingizi, ikashuka tufani juu ya ziwa, chombo kikaanza kujaa maji, wakawa katika hali ya hatari. Sema hali ya hatari. Sema hali ya hatari. Bwana Yesu asifiwe sana. Hawa ni wanafunzi wa Yesu wanaozungumzwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Wako wapi? Walikuwa wako safarini, wako kwenye ziwa, wako kwenye bahari, wanasafiri kutoka eneo moja kwenda eneo jingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wakati wanasafiri, Biblia inasema ikashuka tufani. Mwambie jirani yako ikashuka tufani. Na anajua tufani? Tukisema tufani, tufani, nani anajua tufani? Hebu tumwambie mama tufani. Tukasema tufani, ni upepo mkali. Nani mwingine anajua maana ya tufani? Maana nataka tujue kwamba tunachokizungumza ni nini. Karibu. Kusikia tufani, kuna wimbo wanaimba tufani ijapovuma. Bwana Yesu asifiwe sana. Tufani ni upepo mkali ambao una uwezo wa kuinua maji ukayabeba ukayaingiza hata kwenye chombo. Tufani hiyo inabeba, hata inaweza ikatoa maji kwenye ziwa ikayaleta mpaka nchi kavu. Tufani. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema tufani ikashuka kutoka mahala. Maana yake wakati wanasafiri tufani haikuwepo. Nanielewa hiyo? Wakati wanaanza safari tufani haikuwepo kabisa, lakini ikashuka. Maana yake kushuka ni jambo jipya, ni kitu kinatokea ghafla. Biblia inasema chombo kikaanza kujaa maji. Sema chombo ikajaa maji. Muulize jirani yako, chombo chako kimejaa maji? Muulize chombo chako kimejaa maji au bado? Muulize tufani umeiona au hujaiona? Yesu haitakuangamiza wewe kwa jina la Yesu. Wanasema vita ya design waga inaua watu, lakini haitakuua wewe kwa jina la Yesu. Haleluya. Sasa wale wanafunzi wakasema tumwamshe Yesu, hajui kupiga mbizi, atajua litakalotokea, ila sisi tunajua inawezekana tuje tumwamshe, akishindwa jambo hili, alafu kila mtu achukue za kwake. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Mwambie jirani yako ukiwa unatembea na Yesu usiwaze kwamba anashindwa. Mwambie ukiwa unatembea na Yesu usiwaze kwamba anashindwa. Ondoa wazo hilo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Sema kwa jina la Yesu, kila upepo wa aina yoyote wa mbisho ninauondoa kwa jina la Yesu. Amen. Fungua kitabu cha Yohana. Yohana sura ya 6 kuanzia ule mstari wa 16 hadi wa 20. Yohana ile sura ya 6 kuanzia ule mstari wa 16 hadi wa 20. Kama umepata nisikie amen. Kama umepata hapo nisikie amen. Tusome hapo kwa pamoja, 1, 2, 3, twende. Yohana sura ya 6 na ule mstari wa 16. Kama umepata nisikie amen.
Yohana sura ya 6 na ule mstari wa 16. Tusome kwa pamoja, 1 2 3. Ehe. Hata ilipokuwa jioni, wanafunzi wake wakateremka baharini, wakapanda chomboni, wakaanza kuivuka bahari kwenda Kapernaumu. Nako kumekwisha kuwa giza, wala Yesu hajawafikia. Na bahari ikaanza kuchafuka. Sema bahari ikaanza kuchafuka. Sema kwa sauti, bahari ikaanza kuchafuka kwa kuvuma upepo mkuu. Basi wakavuta makasia kadiri ya maili 3-4, wakamwona Yesu anakwenda juu ya bahari na kukikaribia chombo, wakaogopa. Naye akawaambia, ni mimi, msiogope. 21. Basi wakataka kumpokea chomboni, na mara hiyo chombo kikafikiria nchi waliokuwa wakiendea. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa habari hii, wanafunzi wa Yesu, Yesu alikuwa kwenye maombi mlimani, alikuwa kwenye mkutano, akapanda mlimani akaomba. Aliposhuka akawaambia wanafunzi wake, naomba tupande chomboni twende Kapernaumu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakapanda kwenye chombo wale wanafunzi. Walipopanda, Yesu hajapanda kwenye kile chombo. Bwana Yesu asifiwe sana. Soma pale, Yesu yeye akabaki. Unanisikia eh? Akabaki. Alipobaki wenyewe wakaenda. Walipoenda wako katikati ya ziwa, Biblia inasema upepo ukainuka mkali sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Upepo mkali ukafanyaje? Ukainuka sana, upepo mkali ukaanza kupiga kile chombo walichokuwa nacho. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Biblia inasema, Bwana Yesu asifiwe sana, wakaanza kuangalia, giza limeingia. Uulize jirani yako, giza limeingia kwako, usiogope, Yesu yuko na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Giza likaanza kuingia, Yesu hajawafikia. Biblia inasema baadaye wakamwona Yesu pale, wameshatabika sana, wanapiga makasia, wanafanya kila aina, wanashindwa. Baadaye wakaanza kujiuliza, hivi Yesu angekuwa ametufikia sasa hivi tusingezama kwenye maji. Bwana Yesu asifiwe sana. Chombo chetu kisingepigwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mbali na wewe. Yesu hayuko mbali na wewe. Mwambie jirani yako, Yesu hayuko mbali na wewe. Mwambie Yesu hayuko mbali na wewe. Yesu hayuko mbali na wewe. Hayuko mbali na uzao wako, hayuko mbali na mipango yako, hayuko mbali na mawazo yako, hayuko mbali na hatima yako, yuko karibu na wewe kwa jina la Yesu. Haleluya. Wale wanafunzi wakajua Yesu yuko mbali sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ghafla akawatokea. Mwambie jirani yako, Yesu akutokee kwa jina la Yesu. Mwambie Yesu akutokee kwa jina la Yesu. Na mimi nasema Yesu akutokee kwenye dhoruba hiyo hiyo, Yesu akutokee kwenye vita hiyo hiyo, Yesu akutokee kwenye changamoto hiyo hiyo, Yesu akutokee kwa jina la Yesu. Haleluya. Akawatokea. Akawatokea, chombo kinapigwa na upepo unapigwa. Sikiliza nikwambie, anatulia, anaangalia mtoto wangu amekuwa au hajakuwa. Anatulia, anaangalia kitakachojiri kwako ni nini. Kuna wakati unasukwasukwa, usije ukasema Yesu yupo. Haya, yupo, yupo na wewe. Anatulia, anaangalia kitakachotokea ni nini. Haleluya. Wamesafiri peke yao, baadaye Yesu anamwona anatembea kwenye maji. Kama unakumbuka, Yesu ametembea kwenye maji mara kadha wa kadha. Bwana Yesu asifiwe sana. Akawatokea. Wameshapiga makasia, wamechoka. Nisikilize nikwambie, kuna wakati Yesu anasubiri uchoke. Kuna Yesu anasubiri akili zako zifike mwisho. Kuna wakati anasubiri mawazo yako yote yakome. Kuna wakati anasubiri wale waliokuwa wanakusaidia wote hawapo. Kuna wakati anasubiri ile pesa uliyokuwa unaipata haipo. Kuna wakati anasubiri ile mipango yako yote imekwama, anatokea mwenyewe, anasema nitakutokea kama shujaa, anasema nitakutokea kama shujaa. Na mimi naomba akutokee, akutokee kwa jina la Yesu, akutokee kwenye changamoto ulionayo, akutokee kwenye uzao wako, akutokee kwenye biashara yako, akutokee kwenye ajira yako. Pigie Bwana Yesu makofi mengi. Haleluya. Anasubiri kwanza tumaini lako lilokuwa nalo linapotea. Anasubiri mjomba hakupi hata shilingi 100. Maana kuna wakati ulikuwa unakimbilia kwa mjomba na mjomba naye hakupi hata 100.
Anasubiri hata yule shangazi ambaye anakupa chakula, shangazi anasema umenichosha, sikupi hata 500. Anasubiri mambo haya yanatokea, anasubiri mambo hayo yanatokea. Anasema sasa nataka nitokee mwenyewe, anasema nataka nitokee mwenyewe. Na mimi nasema hakutokee kwa jina la Yesu, hakutokee kwa jina la Yesu. Anasubiri daktari anashindwa, anasema daktari anasema hapa tumefikia mwisho.